Happy birthday to you. Happy birthday, Asani. Happy birthday to you.
Birthday to you. Official Mwaki TZ255.
Yes.
You good?
Yes.
Kazi leo ni birthday ya mtoto wangu pendwa kutoka kwa Video Vixen ambaye ni Ushwani Most Wanted tuko naye sasa hivi, marehemu Agnes Masogange Waya na Sania mwanaye pendwa huyu hapa. You good?
Yes.
How are you, Sania?
I'm fine.
Nilikumisi sana tangu mwaka jana.
Na mimi pia.
Really?
Kweli.
Give me five. Darasa la saba ulifaulu vizuri sana, ma A, ma B, C, piga sana. Sasa nimesikia upo form 1 na umerudi kwa ajili ya likizo.
Ndio.
Uko shule gani?
St. Patrick Mission.
Iko wapi?
Madale Mivumoni.
Ah. Nasikia umefaulu vizuri sana Sania, na leo ikiwa birthday yako una celebrate miaka mingapi?
13.
Really?
Ndio.
Wow, form 1 na miaka 13.
Ndio.
Na kwenye hiyo division 1 umepiga masomo gani?
English, Kiswahili, Math na mengine.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Niambie Sania, ratiba za masomo zikoje na maisha ya boarding yakoje pia?
Maisha ya boarding ni vizuri na masomo pia yako vizuri.
Hamna changamoto zozote shule au kwenye kusoma?
Amna.
Likizo kama hii saizi uko na rafiki zako, siku ya birthday yako. Guys, hi. Hi, you. How are you? Hi. Ah, kama uchangamki sikupi keki mimi. Hi. Ah, wewe uli keki. Mwaki za Don. Mwaki mwenyewe mwenyewe. Na rafiki zako akina Mwaki hivi, likizo inaendaje?
Vizuri tu.
Una enjoy?
Ndio.
Niambie Sania, mara ya mwisho uliniambia kabisa Big Chawa nikiwa mkubwa nimejiandaa kuwa mwanasheria.
Mwanasheria.
Kumbuka, unakumbuka?
Ndio.
Kwa nini unataka kuja kuwa mwanasheria baadaye?
Nataka nije kuwa mwanasheria kwa sababu nije kuwasaidia watu na pia kuinyoosha Tanzania yangu.
Na ukija kuwa mwanasheria, niambie katika swala zima la haki za watoto utafanya nini Sania?
Nitapambana ili mradi wapate haki zao.
Kama zipi?
Kwenda mashuleni, ndoa za utotoni, hivi.
So mwanasheria Sania, cha kwanza ambacho nataka ubadilishe Tanzania yetu hii ni ile sheria ya ndoa, sawa?
Ndio.
Uibadilishe kabisa ule umri wa adjust uwe mkubwa zaidi.
Ndio.
So far, somo gani unalipenda sana shuleni pale?
Somo ninalopenda sana? Kiswahili.
Kiswahili.
Ndio.
Ndio hiyo nimesikia darasa saba ulipiga A, si ndio?
Ndio.
Sasa kwenye hii matokeo ambayo piga division 1 umepiga ngapi?
A.
A pia.
Ndio.
Somo la pili ambalo nalipenda sana Sania.
Math.
Sasa hapo kusema math ya Morapa elewe, math ni nini kwa Kiswahili?
Hisabati.
Ndio hisabati.
Ndio.
2 times 5 times 5.
2, 7.
2 times 5 Sania.
2.
Times 5.
Oh, okay. 10.
Wow. Wonderful. What is biology?
Biology is the scientific study of living things.
What is chemistry?
Chemistry is the branch of science which deals composition decomposition of matter.
Matter. Nice. Nikikuangalia hapa naona kabisa umefanana sana na mama. Ushai kuambiwa?
Ndio.
Na kitu gani special nakumbuka sana kwa mama saizi mwaka moja na nusu?
Upendo na furaha.
Alikuwa anafurahi sana.
Ndio.
Give me five. Mbali ya kuwa mkali sana darasani, una kipaji gani kingine Sania?
Kuigiza.
Unaigiza fresh.
Ndio.
Kwa hiyo nikisema action unaweza.
Ndio.
Mwigizaji gani wa kike unamkubali unasema huyu nice?
Asha Salum.
Ameigiza movie gani huyu ambaye simjui?
Huba.
Yupo kwenye Uba?
Ndio.
Anaigiza kama nani?
Tima.
Alafu mwigizaji wa kiume ambaye unamkubali?
Lame Garis.
Ah, okay. Na unajua aliigiza movie na mama?
Ndio.
Inaitwaje?
Hukumu.
Wow. You're very smart. Ni kiongozi gani unamkubali sana Sania wewe Na unasema huyu wow.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paulo Makonda.
RC mwenyewe mwenyewe.
Ndiyo.
Kwa nini unamkubali yule jamaa Sania?
Sababu ya ufanisi wake wa kazi mzuri na kusaidia jamii.
Wengine wanaweza kawa hawaamini unachokisema. Eneo gani ambalo alikubali kwamba jamaa anafanya fresh?
Anaposaidia jamii na wale wajane.
Juzi niliona kwenye TV alikuwa anafuturisha wale walemavu.
Ndiyo.
Vitu kama vile vina umuhimu gani kwenye jamii ya Tanzania? Na unamwambiaje mkuu wa mkoa sasa?
Kitu kama kile kina umuhimu gani? Kwa sababu wale pia mfano walemavu wanaweza kujitenga nao pia wanajiamini na kuwa ni nao pia wapo kama watu wengine.
Sasa kana anakutizama kwa Big Chawa live sasa hizi hapa, unamwambiaje Paul Makonda? Wewe kama mtoto unatarajia kuja kuwa mwanasheria, very smart kid.
Natamani siku moja nionane naye nimpe hongera zake.
Mtaka kumpe hongera. Na likizo hii very soon tutarudi shule. Unataka kukutana naye kipindi gani, Mheshimiwa Paul Makonda?
Mwisho wa mwezi
Mwisho wa mwezi.
au wa mwaka.
What a day. Mimi mwenyewe nitakuwepo hiyo siku. Ukikutana naye huyu hapa, mheshimiwa, utamwambia nini?
Nitachomwambia, nitampa hongera zake za kufanya kazi vizuri.
Namkubali sana.
Ndiyo.
Mwaki Zedon. You good? Wewe nakuona mbali sana wewe jamaa. Mwaki anakuburudisha, ni mrudishaji sana.
Ndiyo.
Nini unapenda kitu special kutoka kwa Mwaki Zedon huyu jamaa?
Anachekesha.
Mwaki, ile keki iko wapi? Hebu tisha kwanza, wewe ndio nyota ya mchezo. Mimi siwaoni wengine wote, wewe tu ndo nakuona Mwaki. Chukua keki. Sania, pia msanii gani unampenda wa Bongo Flava?
Wa kiume. Wa kiume Mbosso.
Yeah. Wa kike?
Nandy.
Wow, Bill Fernandi anakutizama sasa, unamwambiaje Bill Fernandi?
Napenda.
Mwaki, huyu nilimlishe keki kazini yako Big Chawa. What a day.
Happy birthday.
Una Big Chawa Mwaki? Mwaki umekariri tatizo. Lakini pia kazini mbali ya Sania tuko pia na mshua wake, babake mzazi. Unampenda sana baba? Dad. Sema dad. Keki itakukaba. Tuko pia na mzee wake Sania ambaye amepambana sana mpaka amekuwa saizi form 1. Hongera sana Sabri.
Asante sana.
Watu wengi walikuwa wanastuka kuona mara ya kwanza umeongea na mimi kwamba kumbe Masogange alikuwa na mzazi mwenzie.
Kweli.
Kwa nini unadhani muda wote huo wewe hukujulikana kama ni mzazi mwenzie marehemu Masogange?
Sikutaka kuingia katika maisha ya media tu. Na pia kilichofanya zaidi nilikuwa sitaki na mwanangu aingie kwenye maisha ya media. Kwa hiyo nilikuwa najilinda ili kumlinda yeye zaidi mwanangu.
Uona historia kubwa sana marehemu Masogange. Watu hawajui TBT zile moments za zamani. Mlikutana kipindi hicho ulikuwa ni wadogo, si ndio?
Ndio.
Ilikuwa ni wapi?
Tulikutana Magomeni miaka ya nyuma kidogo, 2001, 2002, kitu kama hicho.
Sasa issue kubwa ambayo imekuwa ilijadiliwa sana na niliongea na baadhi ya wanakamati ni kwamba ile kamati ya wasanii wa Bongo Movie walisema wameandaa akaunti ambayo itakuwa na milioni zaidi ya 1, na akasema zile ni fedha ambazo watampatia Sania kwa ajili ya masomo yake ya kidato cha kwanza anapojiunga form 1.
Ndio. Ndio. Ndio.
So far ile pesa hiyo zaidi ya milioni 1 na kufanya sijui insurance kwa ajili ya Sania mmeshapata?
Hilo swali nafikiri labda ungemuuliza shangazi yake kwa sababu shangazi yake ndo anaishi naye. Kwa hiyo yeye anaweza akakupa jibu zuri zaidi kuliko mimi.
Wewe ndo baba mzazi, baba mtu. Hiyo pesa umesikia imepatikana au mpaka sasa ni kimya?
Mimi baba mtu, lakini mtoto anaishi na shangazi zake. Kwa hiyo shangazi zake wao ukiwauliza pengine watakupa jibu zuri zaidi kuliko mimi.
Sawa bwana Sabri.